Haya, naam, ujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwa runinga ya Mwanzo ambapo leo ni tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023 na tumekuandalia taarifa kemkem kuhusiana na taarifa ya Raila Amolo Odinga ya kupinga ubinafsishaji wa bandari ya Mombasa na vile vile kongamano la BAWACHA linaloendelea jijini Dodoma, Dar es Salaam kwa sasa. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe na taarifa hizi vile vile ziko moja kwa moja katika mtandao wetu ya kijamii Facebook na vile vile Mwanzo TV hiyo ni YouTube. Na tunaanza na ni kuwa katibu mkuu wa CHADEMA John Mnyika amesema mageuzi ya sheria ya uchaguzi katika katiba inafaa kushughulikiwa kama jambo la dharura. Mnyika anataka sheria ya zuio la kupinga matokeo ya uchaguzi ya urais ifutiliwe mbali, na pia ametaka kuondolewa kwa sheria ya kuwaruhusu watumishi wa umma kuwa waangalizi pamoja na wasimamizi katika uchaguzi mkuu wa Tanzania.
Kwa hiyo nawahimiza viongozi wa wanawake kote nchini kuwekeza nguvu zenu sana za muda, za akili,
Katibu mkuu wa CHADEMA John Mnyika amesema mageuzi ya sheria ya uchaguzi katika katiba inafaa kushughulikiwa kama jambo la dharura. Mnyika anataka sheria ya zuio la kutopinga matokeo ya urais mahakamani yafutuliwe mbali mara moja na pia kuondolewa kwa sheria kuwaruhusu watumishi wa umma kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Aidha, Mnyika ametaka tume huru ya uchaguzi kusimamia uchaguzi kuanzia kwa uchaguzi wa serikali za mitaa.
kupelekwe bungeni muswada wa sheria ya marekebisho ya katiba ya mwaka 77 ili kama safari ya kupata katiba mpya kwa sababu ya kuchelewesha na watawala ikachelewa tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, basi kuwe tayari kumekushafanyika marekebisho kwenye maeneo ya katiba yanayohusu uchaguzi ili kuweka mazingira ya kuwa na uchaguzi huru na haki, ikiwemo kuhakikisha kwamba kunakuwa na muundo wa tume huru ya uchaguzi, ikiwemo kuhakikisha kwamba utaratibu huu wa watumishi wa umma kama wakurugenzi na wengine kusimamia uchaguzi ngazi mbalimbali unaondolewa, ikiwemo kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa hausimamiwi tena na ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia kanuni, bali unasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi, ikiwemo kuhakikisha kwamba zuio la kwenye katiba la matokeo ya rais kupingwa mahakamani linaondolewa, ikiwemo kuhakikisha kwamba kuna mfumo wa kikatiba wakati wowote mtu asiporidhika na maamuzi ya tume anaweza kwenda kuomba kuyapeleka mahakamani kuomba judicial review, mapitio ya kimahakama, ikiwemo kuhakikisha kwamba utaratibu wa watu kupita bila kupingwa unaondolewa kwenye mifumo yetu ya kisiasa, ya kikatiba na kisheria, ikiwemo kuhakikisha kwamba mfumo wa uwakilishi, mfumo wa uchaguzi, utaratibu wa uchaguzi unapanua wigo wa uwakilishi wa uwiano wa kijinsia, wigo wa uwakilishi wa wanawake kwenye vyombo vya maamuzi, ikiwemo kufungua milango kwa haki za kiraia za watu kugombea kama wagombea binafsi ambazo sasa zimekatazwa kwa katiba. Kwa haya na mengine ya msingi ambayo tunayaita madogo, minimum reforms, kwa sababu tu fanyika haya kipindi cha mpito na marekebisho makubwa zaidi yatafanyika kupitia katiba mpya.
Bwana Mnyika pia amemtaka Rais Samia Suluhu kupeleka bungeni mswada wa kuendeleza mchakato wa katiba mpya.
Kwa kupitia mkutano wenu huu wa BAWACHA wa mafunzo na kamati ya utendaji, nitoe mwito kwa serikali na nitoe mwito kwa rais Na nitoe mwito kwa wadau wote wa demokrasia, kinachotakiwa kufanyika kwenye taifa letu kwa sasa kwa haraka, kimsingi ni mambo matatu. Moja, kupelekwe bungeni muswada wa sheria wa kuendeleza mchakato wa katiba ili tuianze safari ya kupata katiba mpya katika taifa letu. Hilo jambo la kwanza.
Mnyika alikuwa akizungumza katika kongamano la siku mbili ya Baraza la Wanawake wa Chadema BAWACHA jijini Dar es Salaam, ambapo wamewasihi kuwa mstari wa mbele kupigania haki za akina mama na pia kuwania viti mbalimbali katika uchaguzi mkuu unaokuja wa mwaka wa 2025.
Kama ambavyo chama kilifungua milango kwenu na kiliteua wagombea bila kutazama jinsia ya mtu bali uwezo wa mtu, naomba niwahakikishie tu kuelekea 2024 na 2025 tutafanya hivyo hivyo. Kwa ni kazi kwenu, ni kazi kwenu kujitokeza kugombea. Na kujitokeza huku kugombea hakupaswi kusubiri 2024, hakupaswi kusubiri 2025. Tulishafungua milango ya watiania wa ngazi mbalimbali. Itumieni hii milango iliyofunguliwa, ingieni kwenye hii milango kwa kutia nia za kugombea, ili mapema sana chama kijue mwanamke huyu au kijana huyu wa kike anakusudia kugombea pale, na BAWACHA pamoja na chama kwa pamoja tuweze kuwajenga zaidi na kuhakikisha kwamba mnapata fursa ya kutumia ndoto zenu, kutimiza ndoto zenu kwa kadiri ya kutumia vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amewajalia.
Haya, tuingilie sasa suala la kuhusiana na bandari ya Mombasa, na ni kwa kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Amolo Odinga amesema muungano wa Azimio unapinga vikali mpango wa kubinafsisha bandari ya Mombasa. Katika kongamano na magavana katika kaunti ya Mombasa, Raila amesema ameshangaa ni kwa nini serikali haikuhusisha uongozi wa Mombasa katika mchakato huo ambao usimamizi wa bandari umesema hakuna njama yoyote ya kubinafsisha bandari ya Mombasa wala ni kukodesha bandari ya Mombasa.
Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. The Azimio Forum statement. A meeting between the leadership and governors. Privatization or concession of the Port of Mombasa by the old administration remains a mystery. We are perturbed by the decision to have the port privatized or concessioned without public participation and the involvement of the county government of Mombasa. One would ask, why is the process shrouded in secrecy? What is the economic value of the privatization stroke concessioning to Kenya, the people of Mombasa, Mombasa County, and the coast region as a whole? Azimio la Umoja One Kenya Coalition does not support or concessioning of the port, and we shall resist it until the issues Kenyans have raised are openly and adequately addressed. We demand, required by the law, and the meaningful engagement of the representatives of the people.
Thank you very much.
Haya, tuelekee Dodoma sasa, na ni kuwa wananchi wa kata ya Chihanga maeneo ya Dodoma wamepinga vikali mpango wa kuhamishwa kuhamishiwa maeneo tofauti. Serikali inasema kwa muda sasa wakazi hao wamekuwa wakiishi eneo la hifadhi ya maji na wanafaa kuondoka wakati huu, jambo ambalo wakazi hao vikali wakisema hawaondoki hata siku moja.
Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Dodoma katika kata ya Chihanga iliyopo katika halmashauri ya jiji la Dodoma, ambayo inawaibua wananchi wakilalamika kuhusu kuondolewa katika eneo ambalo wamekaa kwa muda mrefu, ikidaiwa kuwa eneo hilo ni hifadhi ya chanzo cha maji bonde la Mzakwe.
Lakini kilichopo mimi hapa Gawai nimepisha kwenye bonde, huyu wa mama yuko kwenye bonde, huyu wa Zanga yuko kwenye bonde, wa Mkonda yuko kwenye bonde, wa Uchinyami yuko kwenye bonde. Wewe ni mtaalamu, hawa ulioweka wapi? Mimi kanitoa? Maana yake kunitoa mimi umenionea? Toa wote.
Wanasema Chihanga haikuhama. Sasa mbona Bikoni imeingia mpaka tuko Chihanga, imeingia mpaka ndani tena, iliendaendaje mpaka kuingia Chihanga wakati wanasema bonde halipo wapi? Chihanga. Na Chihanga haikufanyaje? Haikulipwa.
Kwani mimi kama mimi mtakuja kuniua hapa hapa? Walipozika babu yangu, na mimi nitakuwa kwanza kuja kunizika hapo. Unataka kuja kuniua hapa hapa, sihami.
Ukaniulizie kule ile tathmini, wale watu mlikwenda kuwapima tathmini ya njia gani? Kwa kamba, kwa kumpigia tathmini, kwa sababu hivyo kweli unanishikia kamba hapa agwe kweje mleje, alafu unanipimia, haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Mustakabali ya wananchi ambao wanaishi Chihanga. Ndio maana tumesema inabidi cha kwanza tupitishe hii barabara ili tufahamu wananchi wangapi wapo ndani ya hifadhi. Unaweza leo hii ukasema mwananchi mimi nipo ndani ya hifadhi, kumbe ikipita barabara uko nje ya hifadhi, mimi na wewe hatufahamu. Ila ili tufahamu ni nini, lazima barabara ipite kuwatenganisha hifadhi na watu ambao wako nje, ili kujua tukishapitia hii barabara tutajua kwamba idadi ya kaya ngapi zipo ndani ya hifadhi. Baada ya hapo, serikali yetu ni sikivu, itafanya maamuzi ya hekima na busara kwa wananchi wake.
Na hapa mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule anawataka wananchi wa kata ya Chihanga kutoa ushirikiano kwa serikali pindi wanapohitajika katika kutatua changamoto za uvamizi katika chanzo cha maji cha bonde hilo.
Ni kutoa ushirikiano kwa zoezi linaloendelea. Serikali haitagombana na mtu yoyote kumlazimisha jambo zaidi ya kumwelimisha kwanza. Serikali itapokea maoni yenu jinsi mtakavyoendelea kushirikiana nayo. Mzee wangu uliyesema serikali ni sisi, ni wamoja na wananchi, na ni hakika hata wananchi wa kijiji pia ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo lazima tushirikiane ili matokeo haya yatokee kwa pamoja. Sasa mimi niliambiwa huko nyuma kuna watu walikuwa wanafukuzwa, kuna watu wanapigwa. Hivi na nyinyi watu wenu hamna wanaofanya kazi huko kwingine mikoani? Wamekuja kutekeleza majukumu ya serikali.
Senyamule amesema lengo la ziara yake katika kata hiyo ni kuendelea kutekeleza maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuongea na wananchi, kusikiliza kero na kuzipatia ufumbuzi.
Haya, tusonge mbele sasa, tuingie katika taarifa ya kilimo, na ni kuwa gharama ya malisho ya mifugo imeonekana kuwa kwa bei ya juu zaidi na vile vile isiyo na faida kwa wakulima katika siku za hivi majuzi. Hata hivyo, imefanya wengi kuamua kuachana na biashara ya kilimo. Hata hivyo, kundi moja la vijana wanaonekana kupata suluhu ya gharama ya malisho kwa bei nafuu na kwa njia mwafaka. Kundi hilo linalojiita Zihanga Limited limeanzisha kilimo ya ufugaji wa wadudu wanaofahamika kama Black Soldier Fly, ambayo wanatumia kupata protini na mbolea isiyo na madini yoyote. Gharama ya malisho ya mifugo imeonekana kuwa na faida ndogo kwa wakulima katika siku za hivi karibuni, hata kufanya wengine kuachana na biashara ya kilimo. Lakini kundi moja la vijana wanaonekana kupata suluhu ya gharama ya maisha kwa bei rahisi na kwa njia mwafaka. Kundi hilo linalojiita Zihanga Limited limeanzisha biashara ya ufugaji wa wadudu wanaofahamika kama Black Soldier Fly. Kulingana na Nicholas Ndekei ambaye ndiye mkurugenzi wa kampuni ya Zihanga, wao hutengeneza protini na mbolea isiyo na madini yoyote. Ndekei anasema mchakato huo huanza mayai yanapotolewa kutoka kwa wadudu hao na kuyaweka kwa bakuli maalum Na kisha kuyamwagia vyakula au taka yaliyooza na yasiyo na kemikali yoyote.
This is where we start the process for the black soldier fly larvae. These are what we call the eggs. This is how they look like. So these eggs are normally millions of eggs, hundreds of thousands and millions of eggs. So when we pick the eggs from the fly facility, we incubate them in such a manner. Then we get the larvae. Then we start feeding the larvae with now the organic waste that I was talking about. And this larvae that which are 10 days old, you can see they have improved and increased drastically in size. So this is what we call the organic now protein. And after the larvae have fed on the waste, things like kitchen, market waste, pig waste, chicken waste, things like that, they now produce what we call the organic frass fertilizer, which is this. It is very rich, has very high nutrients, and it is very beneficial to the soil. Another product is now, these are the dried insects, the dried larvae. This larvae here, we've taken them, sieved them, washed them, disinfected them, and then we've dried them. Now this is the protein that is added into the animal feeds. So this can be added to fish, pigs, chicken, even pet feed.
Mchakato huo wa kulisha mayai wa wadudu hao huchukua kati ya siku 10 na siku 14. Baada ya hapo wanazichunga ili kutofautisha mbolea na protini isiyo na kemikali yoyote. Protini inayopatikana hapo hutumiwa kuwalisha wanyama kama vile kuku, samaki na nguruwe.
Hapo kwa stage ya harvesting tunapata vitu kama protein. Hii protein ni mzuri kwa kulisha kuku, samaki, nguruwe na hata wanyama wa nyumbani. Hii ni umbwa na paka. Hii protein yenyewe pia inasaidia kwa mayai, production ya mayai. Kama kwa kuku inaitwa layer, inasaidia layer inataganga 72 weeks. Hii inaendeleza hiyo kutaga yake hadi inapita hiyo 72 weeks na inaendelea na inaendelea kutaga. Pia kwa broiler, instead ya kuchukua wiki 6 ndio upate 1.3 kilos, hii kwa wiki 6 utapata 1.5 kilos, 1.6 kilos. Kama kuku yenye iko hapa chini ni Kenbro. Hizi kuku ni za 8 months na ukiona hata size yake ni size kubwa juu ya kulisha na hii protein. After hapo, yeah, tunapata kitu ingine inaitwa rich organic frass fertilizer, yani mafi ya dudu. Hii mafi ya dudu inatumika kwa mimea karibu zote according to the nitrogen content inahitaji. Na hapo tunaweza tumia hiyo nitrogen hapo kwa hizo mimea other than hizi other organic fertilizer. Hii organic fertilizer is the only one in the market that can suppress nematodes. Now, even with that advantage, it has 10 times the nutrients of normal manure. So unaweza elewa, na inatoa hiyo nutrients at a faster rate than your manure. So ina translate kwa wewe kuwa na high yield by the end of the season.
Kulingana na Ndekei, protini hizi husaidia wanyama kukua haraka, kutega mayai mengi, nyama nzuri na pia kuongeza uzani wa wanyama hao. Mbolea hutumiwa katika mimea ya aina yoyote. Kwa kawaida hawatumii mayai yote, wao huacha zingine zikuwe wadudu tena kwa minajili ya kuendeleza tija hiyo.
Na sasa juu unataka iendeleze hiyo process ya black soldier fly ama life cycle iendeleze, lazima tuache kama quarter ya hiyo harvest iende kwa the next stages. Sasa the next stages ndo tunaita hapo pupa, na hizi pupa ndo mnaziona hapa hazijakufa, lakini mnaweza zitazama hapa ni mnaweza tazama hapa na hizi pupa hazijakufa, ni venye zina sasa ni kama venye caterpillar inaenda kuwa kwa kakundu iweze kuwa butterfly, ni the same process. Na hapo sasa zitaweza kuwa pupa na zikuje zikuwe fly. Na sasa the famous thing yenye tunaita black soldier fly. Na hizi black soldier fly hazibebi, si kama ile normal household, hazibebi pathogens na hazibebi nini, hazibebi bacteria, na hazina hadi mdomo, so haziwezi kula hata mtu, haziwezi kula chakula. Kazi yake ni tu kureproduce, na zikireproduce zinatoa mayai alafu zinakufa.
Kevin Sewe, Mwanzo TV. Haya, tukiachana na biashara hiyo ya kilimo ya wadudu, sasa tuingilie habari ya michezo na tunaingilia taarifa kuhusiana na AFCON, na ni kuwa mawaziri wa michezo wa mataifa ya Afrika Mashariki wamefichua kuwa kupata haki ya kuandaa kombe la dunia bara la Afrika la mwaka 2027 haikuwa ya bahati wala mengi yalisheheni wakati wa ombi hilo kuhakikisha ufanisi wa kipute hicho. Mawaziri hao Peter Ogwang wa Uganda, mwenzake wa Tanzania Daktari Damas Ndumbaro na Ababu Namwamba wa Kenya wamesema sasa yaliyosalia sasa ni kufanikisha kindumbwendumbwe hicho cha mwaka 2027 kitakachoanza mwezi Juni na Julai mwaka huo wa 2027.
AFCON 2027 is.
Mawaziri wa michezo wa nchi za Afrika Mashariki wamefichua kuwa kupata haki ya kuandaa kombe la Afrika mwaka 2027 haukuwa bahati kwa kuwa mengi yalisheheni wakati wa ombi hilo kuhakikisha ufanisi wa kipute hicho.
The hosting of these tournaments is one way of developing football talent, developing football infrastructure, and growing a culture of being part of this great tradition of football at the highest level possible. And so, as we prepare to host this tournament, we expect a number of things. Number one, we expect that our three countries will build formidable teams. We don't want to just be counted among the numbers. We want to compete effectively for the trophy.
Tanzania, Kenya na Uganda tumeshinda. Tumeshinda kwa kishindo. Tumeshinda kwa sababu serikali zetu tatu zikiongozwa na marais wote watatu wameonyesha commitment ya hali ya juu kabisa katika kuandaa bidi hii ya pamoja. Lakini pia mawaziri watatu, waziri wa michezo wa Tanzania, waziri wa michezo Kenya, waziri wa michezo Uganda, wote tumekuwa hapa kupambania ushindi huu. Panga timamu kwenye maeneo yote kuhakikisha kwamba tunashinda. Baada ya ushindi huu sasa tunakwenda kuingia kazini. Tuambie Watanzania wote, Waganda wote, Wakenya wote, sasa ni wakati wetu. Tujipange, tufanye maandalizi ya ukweli, maandalizi thabiti ili kuhakikisha kwamba AFCON 2027 inakuwa ya mafanikio zaidi kuliko AFCON yoyote ile.
I am very happy. First of its kind, 2027, it's on. Now here we are. Following must be done first, in my considered opinion. We have to begin preparing a strong team. We should be able to be ready to compete at that elite level. Secondly, there are a few things which you must do, specifically infrastructure, completion of Namboole, that one is on course, Nakivubo is on course, so we are planning in one or two additional facilities which will help us to have the best tournament ever in Africa. And it's our appeal.
Mawaziri hao Peter Ogwang wa Uganda, mwenzake wa Tanzania Daktari Damas Ndumbaro na Ababu Namwamba wa Kenya wamesema yaliyosalia sasa ni kufanikisha kindumbwendumbwe hicho. Namwamba, Ndumbaro na Ogwang wamesema mataifa yao yataanza mchakato wa kutengeneza viwanja kuandaa kombe hilo, huku wakisema mashindano hayo yatafanikiwa pakubwa na wakosoaji watashangaa.
AFCON 2027 is supposed to bind us together as East Africa, not divide us. I do not see anything that could divide our three countries. We will agree, I can guarantee you. We will agree very easily in terms of how we distribute the groups, which group is going to play where, how we are going to handle the opening ceremony, the closing ceremony, the final game.
We are going to entirely show the rest of Africa what Uganda is all about and what Kenya is all about and Tanzania.
And they have assured us that we shall host the most successful AFCON in the modern times. So I'm excited. It's time for Ugandans. It is our time now to welcome Africa to East Africa.
Mawaziri hao wamesema timu za taifa Harambee Stars ya Kenya, Taifa Stars ya Tanzania na Uganda Cranes lazima sasa zijiandae kwa ukamilifu ili kujiweka nafasi nzuri ya kubeba kombe hilo.
That the Harambee Stars, the Taifa Stars, the Uganda Cranes, our respective national teams must now be prepared in a way that we have never prepared them before to be able to be competitive.
Ili kufanikisha maandalizi kati ya nchi zote tatu za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kutakuwa na kamati ya pamoja ya kufuatilia hatua zote zilizopigwa katika maandalizi.
Sisi tunarudi nyumbani, tunahakikisha kwamba tunajipanga kuhakikisha kwamba yote yale matarajio ya wenzetu yanatimizwa, lakini na matarajio yetu pia yanatimizwa.
We have a big responsibility, big job to convince CAF to bring AFCON to East Africa 27. I don't think it's difficult. I think it's simpler for us because it's two groups for every country. It's easier. It's 1 hour to fly from Kampala to Dar es Salaam.
Hayo yanajiri wakati baadhi ya mashabiki wakionyesha furaha zao baada ya CAF kuipa Tanzania, Kenya na Uganda haki ya kuandaa mashindano hayo.
Heshima kubwa sana kwa nchi yetu na wenzetu wa Kenya na wenzetu wa Uganda kupewa nafasi hii kuwa wageni wa mashindano haya. Ni jambo kubwa sana na ni jambo la muhimu. Kwa hiyo tumefurahi.
Hisia zangu ni kubwa sana kwenye maendeleo ya mpira Afrika Mashariki. Tumepata bahati kubwa ambayo haijawahi kutokea ukanda huu. Tumekuwa nyuma sana kisoka, leo tumepata bahati ya kuandaa mashindano haya.
Jambo zuri kwa nchi zingine kuja kushiriki hapa Tanzania kuwa ni mwenyeji wa hiyo michezo, kwa ni jambo zuri, maana tunakuwa zaidi kimichezo na ni faida kwa nchi yetu.
Kenya ilipokonywa haki ya kuandaa AFCON mwaka 1996 na pia CHAN mwaka 2018 baada ya kushindwa kufanya maandalizi kama ilivyoagizwa na CAF. Mashindano hayo yatafanyika kati ya Juni na Julai mwaka wa 2027. Kevin Sewe, Mwanzo TV. Na mtazamaji, hata mimi nina furaha kwamba AFCON itakuwa ikiandaliwa nchini Kenya, Uganda na Tanzania, na majaliwa tutakuwa hapo kushuhudia kindumbwe ndumbwe hicho. Mimi kama mpenzi wa soka na nitakuwa nikishabikia Harambee Stars ya Kenya iweze kushinda kombe hilo. Na ni hayo tu tuliweza kuandalia jioni ya leo. Mimi nafahamika kama Kevin Sewe, na kwa mengi zaidi unaweza kufuatilia mitandao yetu ya kijamii na Facebook Mwanzo TV na vile vile YouTube Mwanzo TV. Kwaheri kwa sasa.